Umri wake hauzidi miaka 37, amekwisha ashiria kuanza kipute kile cha mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wageni dhidi ya mji Njombe ambao ni wenyeji, kuendelea mpaka kufika hivi sasa. Basi bila shaka tunatafuta burudani nzuri leo. Mimi ni Hassan Ahmed Mvula, ukipenda unaweza ukaniita Muhenga. Mwenzangu ni Walter Harrison, tuko pamoja mpaka pale zitakapotimu dakika 90 za mchezo huu.
Kabisa tutakuwa wote kukuletea pambano hili kali la wageni wa ligi kuu Tanzania Bara, Njombe Mji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao ndio mabingwa watetezi. Na katika michezo yao ya awali Yanga waliweza kutoa sare ya goli moja.
Bivu kwa wastani wa misimu miwili sasa hivi, ambapo makuzi yake kabumbu, kijana ambaye amelelewa na Akademi ya Azam, yametokea madhambi pale kiwanjani. Ibrahim Ajib Migomba yule kama sikosei, yuko chini na amepata dhoruba.
Njombe Mji hawataki kuwaachia Yanga nafasi kabisa. Mpira wote ambao wanaona wanaweza kuucheza wanahakikisha kwamba wanafanya. Angalia jinsi ambavyo amenyanyua daruga lake lile
Ni mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Njombe Mji, ananyanyua mpira vizuri, anaambiwa Yanga wanaandika bao la kwanza, mpira wa adhabu uliopigwa na Ibrahim Migomba.
anakifanya. Angalia jinsi ambavyo aliupiga mpira ule wa adhabu. Alimwangalia goalkeeper David Kiso amekaa wapi, akamkadiria, akauweka mpira kweusi kule. Kweusi. David Kiso akajitahidi kufika lakini hakufika.
Haya, rushwa mpira ule, toka utarushwa mpira ule kuelekezwa katika lango la timu ya Njombe Mji. Hakuna kibendera na napata dhiki kidogo. Kwa mujibu wa taratibu za mpira wa miguu, ni lazima kile kibendera kiwepo pale.
Kama kinaonekana kimetoka alafu kiko chini.
Ya, haya. Bila shaka wahusika hivi sasa watakuwa wanapeana taarifa. Moja kati ya pambano ambalo linafuatiliwa na watu wengi sana hii leo ni mchezo huu unawajia moja kwa moja kutoka uwanja wa Sabasaba hapa Njombe. Kutoka utarushwa ule mpira Awadh. Sasa hicho wanachokifanya hawa Njombe Mji, wanaleta kama madharau hivi. Kuifunga timu kama Yanga si jambo dogo. Huwezi kupata jitihada za goli kwa kupiga piga visigino tu unapocheza na timu kama Yanga. Inabidi Hassan Banyai aweze kulitazama kwa namna moja ama nyingine watakaporejea katika dakika 45 za pili. Cheza mpira wa Juma.
Umakini lakini pia utulivu wa kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi ni kitu ambacho kinahitajika sana kwa vijana wa Njombe Mji kama wanataka kusawazisha na kurejea mchezoni. Kwa
Ikumbuke tu kwamba katika mchezo wa awali wamefungwa mabao 2-1 na Tanzania Prisons. Hatari. Jaza mpira hatari. Alimjaribu Youth Rostan, amesimama vipi katika lango lake, na huenda ingekuwa
mpira ukamkuta Dita Munchimbi yule, nadhani alikatandika shuti kali. Bora Youth Rostande unawafanya Yanga kuwa salama. Unaona jinsi ambavyo amewafokea walinzi wake.
Agaton. Naam, Agaton Mapunda. Aina timu zinastahili kwenda kwenye mapumziko, na hilo ni moja kati ya lile shuti.
Angalia shuti hilo ambalo amepiga Dita Munchimbi. Youth Rostande Masasi kuweza kumlisha Dita Munchimbi
Na rushwa la mpira kuelekezwa lango la timu ya Yanga, kwenda vizuri juu kabisa la gongo la chezo la mpira, bado Kevin yuko pale. Kalia bado anajazwa tena mpira moja kwa moja.
kushuhudia goli kutokana na nafasi ambayo Njombe Mji wameipata lakini wameipoteza. Tulivu,
Gonga anacheza Papi Kabamba, narejesha tena, kinadhibitiwa Rafael Daud. Gonga kichwa, anapita sasa, anajaribu kuingia jaba. Hatari, hatari.
Njombe Mji wanaamka.